Tutakuwa na guest singer mkubwa ambaye wengi wanamfahamu ambaye ni Dr.
Naam.
Ipiano.
Naam.
Lakini pia tutakuwa na vikundi vingine ndani na nje ya chuo ambao vitaungana pamoja nasi katika kumsifu Mungu kwenye ule usiku.
Naam. Ndiyo, ni mkesha ambao hauna kiingilio, lakini pia ni mkesha wa wazi kabisa katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Hivi ni kwa nini imeamua kufungua kwa mkesha?
Tumeamua kufungua kwa mkesha kwa sababu tumeona kwamba ni vema tuwakusanye watu kutoka sehemu mbalimbali, na tunaamini kwamba itakuwa ni sehemu nzuri ya kushare experience hapa mwanzoni mwa mwaka. Tunaamini kwamba unapomsifu Mungu vitu vingi vinaanza vizuri kwenye maisha ya mtu.
Naam.
Unajua, hata ukiangalia kwenye sala ya Bwana Yesu wakati anawafundisha wanafunzi wake namna ya kusali, inaanza tu pale mwanzoni. Sala inasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo kumbe kumsifu Mungu ni kitu ambacho ni cha kwanza. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba ni vema watu waanze kwa kumsifu Mungu. Unapomsifu Mungu vitu vingi vinaanza kufunguka kwenye maisha yako, ikitegemea kuwa pia Mungu anapenda sifa. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba hili ni jambo zuri kabisa tuanze nalo mwanzoni mwa mwaka, watu wafungue kwa kumsifu Mungu katika usiku.
Safi, ni kukaribisha mwaka 2019 na nadhani pia ndio nyinyi jinsi ambavyo mnaamua kwanza kufungua mwaka, kwa sababu tayari wengine wakiwa wameshafungua mwaka kwa ratiba zile za kalenda za aina ya Gregor, lakini nyinyi mmeamua kuanza kwa mujibu wa kalenda yenu ambayo nyinyi mnaiamini, wana USCF. Labda pengine sasa kitu gani ambacho tukitarajie kina utofauti? Power of Praise tumeweza kuona season 1 mwaka jana, lakini pia hii ni season 2 bila shaka, na pengine kutoka kuna utofauti. Kuna utofauti gani kwa yule ambaye ndio mara kwanza anasikia Power of Praise?
Utofauti mkubwa wa hii event ukilinganisha na ya mwaka jana, kwanza ni maandalizi ambayo sisi kama wana Praise tunayo. Event ya mwaka huu imekuwa na maandalizi ya mapema zaidi, lakini pia event ya mwaka huu ni event, kwa sababu ni event ya pili, ina maana itakuwa na some modification ukifananisha na ya mwaka jana, kwa sababu ya mwaka jana ilikuwa ndo ya kwanza tunaanza. Kwa hiyo hii itakuwa ni bora zaidi kuliko ya mwaka jana kwa sababu ina modify. Tumeshajua mapungufu ambayo tulikuwa nayo kwenye maandalizi na kwenye kila kitu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba watu wanapata burudani ambayo wataifurahia siku hiyo.
Lakini Roho Mtakatifu ampate, anapata burudani au?
Tumejiandaa kiroho na kimwili.
Ndio.
Tumejiandaa na, kama ninavyosema kwamba tumefanya maandalizi ya mapema kiroho na kimwili, kwa maana ya maombi.
Sawa.
Tumeiombea sana event na tuna uhakika kabisa kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi siku hiyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila mtu atapata kitu ambacho Mungu amekusudia akipate kwenye ile event.
Sawa, kuna watu ambao wamepita kwenye changamoto nyingi na huwa wanaposikia mikesha namna hii wanajua kwamba naenda kukutana na Roho Mtakatifu. Sijui kwenu sasa kama kutakuwa kuna nguvu ya Roho Mtakatifu wakati kwa tunaelekea huko, kwa sababu mtu anasikiliza anajua kabisa nikienda kule naenda kukutana direct na Roho Mtakatifu.
Tuna uhakika kabisa kwamba Mungu yupo pamoja nasi kwa sababu ni maono ambayo tumeyapata kwenye maombi kwamba waje wagonjwa mbalimbali wataombewa, vipofu watapata kuona.
Wagonjwa waje tuwaruhusu? Vipofu je? Viziwi?
Nina uhakika tutapata shuhuda nyingi sana baada ya hii event kabisa.
Sasa swali la mwisho ambalo ningependa pia nikuulize vizuri kabisa bwana, hapa wahusika wakubwa ni wanachuo ama yule mtu mwingine anasikia lakini anasema mbona haya mimi hayanihusu kwa sababu mimi sio mwanachuo, siko chuo kikuu cha SUA.
Ndio.
Au mwingine pia inawezekana ni mwanachuo wa Jordan, lakini pia MSJ, kama ambavyo tunajua tuna vyuo vingi katika manispaa ya Morogoro.
Hapana, wanachuo.
Yeye akiwa anasikia labda tuweke sawa kwenye haya.
Nafurahi sana kupokea swali zuri kama hilo. Kwa kweli sisi tumeandaa kwa ajili ya watu, na mkusanyiko wowote ule ni watu.
Ndio. Naam.
Hauwezi ukauita mkusanyiko pasipo na watu. Na tumeandaa usafiri ambao ni free transport, hautachajiwa kitu chochote kwa mazingira ya chuo, lakini kwa hiyo
Pasipo kuwa na Chuo Kikuu cha SUA lakini. Yeah.
kwa mazingira ya chuo chetu cha SUA kutoka kampasi zote, ukiacha ile ya Mazimbu kwa sababu event itakuwa kule, wale tunaamini watafika kwa sababu ni eneo lao la jirani.
Sawa. Watatembea tu.
Lakini sehemu zingine za huku tumeandaa usafiri wa bure kabisa, na sidhani kama pale mlangoni kwenye gari kuna mtu atakuwa anauliza wewe ni kutoka labda wapi, manake hata watu wa Lita ambao wako jirani wanaweza wakatumia usafiri ambao utakuwepo hapa jirani chuoni.
Lakini pia kwa hivyo vyuo vingine kama ulivyosema, tumeshapeleka barua za mialiko. Tunahitaji sana kuwaona kwenye hiyo event. Tumewapa barua rasmi za mialiko, na naomba nitumie fursa hii kumwalika mtu yeyote yule ambaye anaisikia hii sauti kwamba tunahitaji sana kuona uwepo wake kwenye ile event.
Sawa, msikilizaji wa 101.1 SUA FM, huo ni mwaliko special kabisa, lakini pia umeambatana na wenzako hapa, basi si vibaya wakataja mwaka. Bwana, mkiwa mnataja mwaka, mniambie nyimbo tatu tu za gospel kwa mwaka 2018 zilizokuwa zimewagusa kweli kweli. Kila mtu anataja.
2018. Asante sana.
Sawa, kwako.
Naitwa Doris Michael, ninasoma Agriculture General mwaka wa 3. Napenda kualika sana katika konseti yetu tuliyoiandaa tarehe 11. Nawakaribisha sana. Karibuni watu wote. Mimi kwa nyimbo ambazo zimenigusa mwaka 2018 ikiwepo wimbo wa Joel Lwaga Unaweza. Huu wimbo unanifanya nijue kwamba yani.